Na
Ndio.
kuongeza nyota ya umbea.
Asante. Gonga mganga bwana she Ojima brand. Jamani sombe, mwaka huu mtanikoma. Muna si umejifanya wewe kiboko, umejifanya unaniweza. Hii hapa fimbo yako.
JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Oi, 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 Mama Zuu. Oi, ni mambo mengine anasemaje?
Salama.
Harakati vipi?
Nzuri baba.
Mbona safari, mbona mbio mbio? Shida nini, unaelekea wapi?
Spidi kishada na wewe huko unafuata nini na wakati wewe ni mtu wa kuoji huko unafuata nini?
Ya, mimi nimekuona kwenye mazingira, ndio maana nikaona sasa nikakuacha salama, bora nijue ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye mazingira kama na haya.
Ah bwana shende enitangue nini ndugu yangu, mbona inakuwa kama miarusi sasa?
Oh, Mama Zuu, ni hivi, yani tunataka kwanza
Mimi umetoka huko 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 mwenyewe na mimi natoka huko niko mwenyewe. Why unataka twende wote wote wawili?
ya, mimi nakuona mazingira kama na haya, tena sehemu za makaburi, ndio nashindwa kuelewa hii issue imekaaje.
Baba, ungeniacha nipige kishada changu mwenyewe na wewe upige kishada ulipokuwa unaenda.
Ndio.
Hivi ulikuwa unaenda wapi?
Ya, mimi nilikuwa naelekea kuchini, afu ndo nimekuona nikasema Mama Zuu atakuwa na jambo, alafu nikasema acha tuongozane wote.
Ah, kama nikuongoza tuondoke.
Tuna tukaenda.
Sitaki kuogopa.
Ndio.
Ah, sitaki kuogopa.
Mimi naenda, afu mimi siogopi.
Haya. Haya, haina shida.
Hebu kwanza tuambie ile issue.
Maswali sasa ya nini na wakati ndo tunaenda? Wewe umesema unahitaji kwenda hapo na shiele.
Ndio, basi tuongozane, hamna shida, hamna shida.
Twende sasa. Sasa usiulize ulize sana. Usiulize ulize.
Vipi kuhusu ile issue ya Muna vipi?
Kama naenda huku ni kwa sababu ya huyo Muna.
Ndio. Ndio.
Kama nakuja huku ni kwa sababu ya Muna. Kwa nipe muda mimi.
Ndio.
Unipe muda.
Afu mimi nimesikia kwamba ana nguvu kukushinda, afu sikio unasema eti kwamba ulikuwa unajidai kwamba yeye unamzidi nguvu.
Muna ni Kiswahili tu na nimekuja huku kuongeza dawa. Yaani mochongeza makala ma project hivyo weza na Muna.
Ndio. Ndio huyu.
Nipe muda.
Afu huyu mganga wako sio TikTok kweli, afu anakuja kukuachia vitu.
Mganga wangu tena amekuwa TikTok ndugu yangu, tuliza kishushu.
Ndio, nakufa Mungu wangu mimi. Hebu ndo mazingira yenyewe hii. Ndio penyewe hapa.
Hodi.
Karibu.
Shikamo.
Maraba.
Maraba.
Njoni.
Njoni. Hey, tuje huko.
Tuve viatu.
Vueni viatu.
Tunavua.
Mganga mwenyewe ni hatari kweli, kipendeza.
Sasa wewe hapo wewe hutakiwi kuwa na kelele. Mimi ndo mwenye swala. Wakikuuliza wewe amefuata nini, uambie tu wewe ni mchepuko wangu hivi hali.
Ndio, yani tumechangia msafara. Ndio, habari za saizi wakulungu.
Salama tu.
Mwalo mwalo shiolo. Mwalo. Shiolo wachwa ikati Kiswahili. Tike bembe. Shikamo shiolo.
Maraba.
Tike bembe kabisa na mani. Ajui kibembe. Hivyo ajui hivyo.
Yule kibembe.
Hivi simama msema kitembea.
Ukifika hapa lazima uimbe kawimbo.
Anajua.
Unajua ni wimbo gani huo?
Ndiyo.
Maswele. Lele lele, maswele.
Masele.
Maswele.
Ama maswele.
Masele. Tebele masele bo.
Maswele.
Maswele.
Masele.
Maswele.
Maswele.
Masele.
Maswele.
Maswele.
Mama sele. Deleka masele bo.
Sele.
Masele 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 masele.
Nyimbo nyingine ya kuita wakulu ina
Nina udugu wangu jameni. Udugu wangu jameni. Jamani udugu jameni. Udugu hapana.
kakimya na umbea hadi kilingeni kwa Mwakatobe. Unawashiwa, una ukwiro.
Hamna. Hamna.
Kuna wimbo mwingine
Wimbo gani mganga?
Kasongolele
Kasongo lele.
mobali nanga.
Mobali nanga. Kasongo mwana lese. Mobali nangala e. Oyo yo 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 yo. Mbona wewe? Kasongo wewe. Na mganga wewe.
Eleza shida yako.
Eti aje mganga?
Eleza shida yako.
Shida yangu. Mimi mganga na matatizo. Niko na kusikia aibu.
Unanisikia aibu? Mimi ni mme wako eti unanisikia aibu?
Hapana mganga, mimi nakusikia tu haya. Mimi siwezi kuongea mbele ya waganga.
Unawashiwa?
Hapana.
Una ukwiro eh?
Hapana.
Ongea shida yako.
Sawa. Bakulungwa bakulungwa. Na achwano nilenu mwana bakulungwa na achwano.
Yo biada. Yo kabiada ta.
Nga mukyungu ebembe, mga mukyungu ebembe mutende, ntukyungu ebembe mtatu kyungwa mubweline nimanye bakulungwa bashiolo.
Yo miada ta. Watu.
Kabla itenda mubweline nga mukyungu ebembe bashiolo.
Anza kunitisha tena.
Nasema mganga ananitisha yani.
Wewe usitishike, wewe kaza tu. Ukimkwazisha huyo tutakimbia wote hapa.
Ya samani samani.
Una shida.
Shida hii.
Na shida yako mimi naijua. Tatizo unasumbukana kitu kimoja. Wewe ni mbea.
Huko ndo kwenyewe huko ndo umenibana. Huko ndo penyewe. Na nimekuja hapa mganga uniongeze nguvu. Hii kambi nzima, yani hii mtaa mzima niwe mbea namba moja mtopo. Yani wote mtaa kuna mtu ananikaragaza, kuna mtu ananikaragaza. Yani alikuwa anafanya nikimfanyia umbea kidogo amekuja kuanza kunilaumu. Muna kama unamjua. Muna babu. Muna hapo sumbui na kilimanga. Muna hata nana eto numbea au emu kidogo hapo changaini. Nana eto mbea au hapo changaini. Mganga eta etu. Mganga hebu fanya kitu. Huyu Muna umviringe umuviringe.
Kasongolele.
Yeah.
Mobali nanga.
Kasongolele.
Mobali nanga.
Mwana mweo. Mwana mweo.
Obe. Umanyike mba unung'anga.
Huyo Muna nataka nimfanyie kitu kijuu, atajua jui.
Atajua ajui. Asinizoe, yani kifanya umbea wangu, asinikienda namsema kwa watu, asije kunipandia mimi kichwani, kwa sababu alikuwa ananipanda kichwani mpaka namuogopa. Anaongea Kiswahili kikubwa sana mganga ambacho kinanishinda.
Huyo Muna, hebu sikiliza, unataka huyo Muna nimfanye mkono uwe kama Kaluta Zezeta au nani?
Nataka niogope. Hapana, ule kalutazezeta si hapana, usimfanye kama ule anaweza kawa ameharibika. Wewe umfanye tu awe ananiogopa mimi, yani akiniona ananiogopa.
Umuongeze nguvu ya ujasiri.
Uniongezee tu mimi nguvu ya, yani kisema umbea mtu asisanuke.
Ndio.
Ya. Umepata dawa hapa ndo mganga kwa mganga Mwakatobe.
Ndio.
Hajakosea mlango, si ndio?
Yaani hapa ndo kwa mganga Mwakatobe wa Kempo.
Ndio, ndio.
Atajua jui.
Ajui.
Na
Ndio.
kuongeza nyota ya umbea.
Asante. Gonga mganga bwana she Ojima brand. Jamani sombe, mwaka huu mtanikoma. Muna si umejifanya wewe kiboko, umejifanya unaniweza. Hii hapa fimbo yako.
Sasa huyo Muna nitamfanyia kitu, lakini umbea wako utaanza umbea wako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nikisikia Muna anaongea atakuwa na kishundu huku, yaani nitamtia kishundundu,
Baba ya Buda. Baba, yani ule Muna nataka kitu ambacho yani nikienda tu namsema kwa watu asiwe na ujasiri wowote. Yani wana niona mimi kama baruti vile, yani kama moto wa baruti. Yani akiniona popote anaogopa, ndo nataka.
atakuogopa kama John Pombe Magufuli.
Ndio. Asante. Huyo huyo hivyo, asante. Niweke nyota kung'aa kama ya huyo mbaba. Asante.
Hapa ndo Kilingeni kwa mganga Mwakatobe, watajua wajui.
Asante. Hawajui.
Ndo nimeingia sasa na kuja kuboresha vitu na kuja kutoa huduma kwa wale watu wenye wanahangaika zaidi. Mama Zuu, hiki Kilingeni nimefanya kwa sababu ya Mama Zuu, na ninataka nipandishe wakulu.
Asante. Asante.
Mama Zuu aongee nao.
Asante.
Unatutisha mganga.
Hivyo kunataka kuja mababu wengine wa maji.
Ndo ana download TikTok hapo.
Download wewe utapigwa hapa wewe. Hivyo anaita mababu.
Oh, sama
Acha na download TikTok.
Habari zenu?
ndio.
Amekuja, unasikia huyo?
Shikamo shikamo wakubwa.
Berta huyo.
Ndo Berta huyo.
Salama.
Ni Berta.
Unaendeleaje?
Sisi tuko sawa.
Ah, niambie. Niambieni.
Ndio nimekuja na mwenyeji ambaye amekuja amenileta huko moja kwa moja. Mimi nitaka nijue kitu gani hapa kinaendelea.
Sasa Berta.
Na?
Shikamoo.
Marhaba. Unaendeleaje?
Namshukuru Mungu, majinini mkoje huko?
Ah, tunamshukuru Mungu.
Wewe nileteagi samaki tena wewe Berta, ushakuwa mbaya.
Ah, samaki hazipatikani tena.
Nakula wote nyinyi. Na nyinyi na mna maelo, nyinyi mna maelo. Huko maelo.
Maelo ndo nini? Ah.
Hujui maelo.
Ah.
Yaani mna uchu sana nyinyi, mna uchu.
Uchu.
Sasa
Mna uchu sana, mnapenda kula samaki sana kwa sababu mi vile mbele ulikuwa unaniletea masamaki wewe Berta wewe, lakini sasa hivi kuanzia Jini Martha, Jini Mama Bea, wote amniletagi chochote.
tatizo ni wachoyo sana. Ni wachoyo kule jijini, ni wachoyo sana.
Na wewe ndio.
Ya. Sasa nimekuja kukusikiliza. Naona unahangaika sana. Ukileta mambo yako ya umea, Kuna watu wanakusema.
Ndio.
Ya, sasa mimi nakuja kukusaidia kitu kimoja tu. Utafanya umbea wako, hakuna mtu atakayekusema.
Amina.
Unasikia?
Amina.
Lakini usikose kuacha kitu hapa Kilingeni.
Nanusoshika.
Usikose kuacha kitu.
Kwa niko
Utapewa dawa. Utapewa dawa na nyota yako itakuwa kali.
Ndio. Lakini kuna baadaye mwe. Niliachaga ngu chenche hapa. Sina pa kubaachia leo, niliachaga ngu chenche 5,000. Nizepakiaga hapa. Niko na baadaye.
Sasa wewe unapenda nyota na wakati hauna hela. Unakuja kwa waganga, kwa wakulugwa. Unakuja bila hela na unataka nyota yako ikue. Acha hivyo.
Anasema kwamba aliwachaga chenchi yake afu mkashinda kumrudishia.
Na baadaye.
Mlikosaga chenchi siku hiyo.
Hamna. Labda kiti wangu Mwakatobe, kwa sababu Mwakatobe anapenda hela sana.
Ndio.
Mwakatobe ndo maana sitakagi, natakaga nikija hapa, nataka nikija hapa mimi.
Ya, ndo anapenda hela sana.
Nataka nikija hapa jini, nije nikukute we jini huko heko. Kwa sababu we jini kwanza unakuwa mtulivu, mpole, msafiki Mwakatobe. Hivi hapa kwetu kuko na nuka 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 mapombe manini, benye kwa na kunywa kunywa hapa. Sasa ndo hivyo jini, mimi niliachaga ngu chenchi, sina hela kukuachia. Labda kwanza niende nione mafanikio.
Haina shida, haina shida Mama Zuu, haina shida.
Mimi mteja wako.
Mimi naenda, mimi naenda.
Ameenda hivyo. Umeona venye ameenda?
Ndo ameenda hivi.
Ameenda hivyo. Yaani ukiwa na shida yako tu niambie nitakuleta. Hivi niko nataka nimlete kwanza Dina naye nimlete huku Dina.
Dina naye sana nasikia ana shida sana kwenye kitanda.
Dina naye nitamleta kwa mganga. Hizi siku tu hivi. Mtaona tutampeleka kwa mganga.
Umeongea na wakulu?
Kashafika alikwenda.
Alienda
Wamekuambiaje?
huko na hela yangu ubafikishaji, niko kudai yangu 5,000, haufikishaji hela yangu. Na bana nileteaga samaki unazikula wewe hapa. Majinini wanaletaga samaki unazikula hapa hapa. Hiyo sio sawa, hiyo sio sawa. Wewe unafanya vitu vyenye vikuhusu, sio na bivalia mbuga, njuga.
Sasa unafata hela au unafata nani nyota?
Nafuata nyota.
Mbona unawashiwa hiyo?
Wewe hapana mganga.
Unawashiwa au nikupeleke uende ugombane na majini huko Kilingeni?
Hapana. Hapana. Kwanza unagombanaga nao. Wewe si walikupandikizaga. Ndio maana mimi sipende kukukuta hapa kwa majini.
Huwa anafanya nini zaidi sana?
Mwakatobe akwagi nzuri huyu anakuaga kuaga bei yote kwa kama kali makali. Ndio sitaki kumkuta. Nikimkuta angu jini hapa mimi najisikiaga sawa.
Sasa wewe unapanga bei tofauti na majini jinsi alivyokuelekeza au vipi?
Uko na nsura nani?
Unanitisha mganga, jua mimi naogopa.
Sie tumefuza. Uko fafanya Umefuza hapa.
Naogopa mganga, naogopa.
Kasongo lelele.
Sister imba. Uko na tufanya fanya pua. Tumefuza. Tumefuza.
Unawashiwa?
Tumefuza. Au huyu ndo amefuza.
Unataka dawa utaki dawa?
Nataka dawa.
Kasongo lele.
Le Kasongo yeye mobali nanga.
Mobali nanga.
Kasongo mbona lose mobali nangala Oye ye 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 ye. Kasongo Kasongo.
Huyo Kasongo ndo ambaye ipo juu ya nani mkuu wako au vipi? Mbona unamtaja sana Kasongo Kasongo? Ni nani?
Ni wimbo umetoka siku hizi tu. Wakulu chimba kasongo lele. Mobali nanga wakulu wanapenda. Na ni nyimbo ina ubora wake na inawasha wakulu mpaka kwenye nya.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Au chimba maswele maswele maswele.
Maswele. Maswele.
Wakulu wanapenda, ndo wimbo ya wakulu.
Sawa mkulu, nipatia sile dawa niondoke. Nishakawia sana huku, niko na batoto kunyumba, afu kuna mama Martha si ampelekea umbea kuanzia jana. Yaani hivi nimelala hovyo hovyo, sina hata info hata moja. Niko afa nikipata info niko na muogopa ogopa Muna. Kila nikitaka sema zangu mahabari na muogopa ogopa Muna. Unipe kwanza dawa niende nipeleke mahabari ya Muna kwa mama Martha kule.
Sasa
Kwa hiyo hata mbona naye siku hizi ni tishio. Kuna baadhi ya waganga ambao walikuwa wanawatisha tishia maisha, sijui na wewe kiupande wako vipi?
nani
Ya wewe Mwakatobe.
anitishi mimi?
Ndio.
Amwezi Mwakatobe.
Hatuwezi.
Nitampelekea moto kama PDD au Batazari. Nafanya fanya kama hivi tu.
Wewe.
Ndio.
Mimi nina mboga za majani mkubwa mimi. Unajua ile mbo? Utajua jui.
Mganga unapenda matusi wewe, unapenda matusi.
Awacheze wengine, mimi nitampelekea moto kama PDD au Batazari. Sasa Mama Zuu, tusiongee mengi. Ningeomba huyu aende nikufanyie dawa huko Kilingeni.
Yeah, mimi ni kama tu yani mtu ambaye naenda kutoa ushahidi kwamba sehemu ambapo alipokuwepo amekuja amejazia vizuri vizuri. Kwa hiyo mimi sitakiwi kutoka hapa.
Wewe ungetoka. Wewe Toka ili nifanye naye nimpe dawa, kwa sababu wakulungu wamesema nini?
Yeah! Bila vya hela jini bila. Bila vya hela jini bila. Hapa sibaki.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba mimi nitoke.
Baba tunaenda wote.
Kwa hiyo
Baba mimi
Mama Zuu,
kuna kitu
sikuachi.
Mama Zuu,
anasema kwamba kuna kitu ambacho anataka kufanyia.
Tuki hamna.
unataka dawa utaki dawa?
Kwa hiyo
Baba, dawa gani ambayo huwezi ukanipa hapa hapa na huyu jamaa yuko hapa?
Hapana, yeye aende.
Aende wapi? Wapi?
Kuna vitu vingine hatakiwi kuwepo.
Naijua. Hizo kona kona baba, mimi nazijua.
Kwa hiyo unasema mimi nitoke niende.
Unajua
Nazijua. Baba.
Alafu tena kwamba eti
Bahati yako.
We baki hapa, we baki hapa nitakukuta hapa.
nje. No, hata mimi mwenyewe sibaki bra.
Na mimi nitakukuta hapa.
Hata na mimi Mama Zuu
Mimi
Oya,
mimi sibaki hapa sibaki.
namjua huyo.
Mganga kwa
njoo ukae hapa upate
Huyo ndo
herini mganga, kwa herini.
dawa.
Mwagatobe, mimi sibaki hapo.
Kwa mganga kwa herini, kwa herini.
Kwa baba,
Hata mimi mwenyewe hapa yani nimeshaona
Njoo upewe dawa.
sie tuna yani yeye baki hapo tu.
usalama hapa ni sifuri. Yani usalama ni sifuri. Kwa heri, kwa heri, kwa heri.
Njoo upewe dawa.
Hata mimi mwenyewe
Njooni.
Hakuna.
ana mama Zuu kama hata mimi mwenyewe eti nibaki pale.
Hakuna.
Hapo mwenyewe unahofia kubaki pale.
Mimi wewe ungebaki pale ningekusaidia.
Mimi nahofia labda usalama wangu nisije nikapididiwa, sije kanipididi.
Upate hata nyota na wewe. Yule Mwagatobe yule. Na mimi nimeacha simu yangu.
Na mimi nilikuwa na ukwiro.
Hata mimi umeshika simu. Utakuta tayari
Angekuja ningemfanyia kitu hata.
Nimeacha simu hapa.
atakuwa amesha download baadhi ya Hapo vua viatu hata kama haujaenda
Nimeacha simu yangu hapa.
Umeacha nini?
kwa usalama, vua viatu, kuna simu yake ameacha.
Simu.
Hapa hakuna simu.
Ya nikisombela hapo ndeyo vivo. Uko nataka nikuje huku sita kuja huku.
Au nataka nikugeuze paka?
Hapana.
Nenda sasa. Nimekwambia tuingie huku nikupe dawa, umekataa.
Simu sasa vipi? Dawa inapewa huko nyuma. Dawa huko nyuma ya nyumba.
Unatafuta dawa hautafuti dawa?
Hata kama dawa ndio nipe dawa huko nyuma ya nyumba.
Bado ungejaribu
Hautaki?
We jaribu, ukijaribu wewe ukipata dawa hapo na mimi nakuja.
basi. Mimi siendi, hata mimi mwenyewe nahofia usalama wa maisha yangu.
Na hiyo simu baki nayo, mimi siji huko.
Ule kipengele kweli.
Hautaki dawa?
Anasema eti kwamba
Yule anazingua. Yule anazingua.
Wana bahati. Kwa leo nilikuwa na ukwiro.
Nyuma ya nyumba. Mimi sipo huko.
Wakulu wenyewe nikipata hela wananiambia hiyo hela nunua dawa. Mademu nikiongea na demu wanakataa. Sasa nitaanza kula sasa yaani naanza sasa kazi ya kukula wa.
sasa mbona kama vile meshinasha tena mambo sijui tuende nyuma ya nyumba, sijui kuna issue kuna nini.
Kule ndo siwezi.
Kule hawezi kule.
Kule siwezi.
Ni kipengele ndio.
Kule ndugu yangu, mimi siwezi. Yaani napiga mahesabu kwa nini nimekuja kwake.
Ndio.
Hicho ndo najiuliza kichwani mwangu, kwa nini nimekuja pale? Mbona Mwagatobe amebadilika sana?
Afu ashaza mambo ya sijui Baltazari kama kafanyeje nini.
Wewe na ungebaki pale ndio ungejijua pale.
Mimi nahofia usalama wa maisha yangu.
Sasa sisi tunatakiwa tuondoke zetu kule. Mimi simu nimemwachia, nitakutana naye akiwa hayupo kwenye kazi, najua jinsi nitapimane naye.
Ndio. Umemwachia. Sasa mbona tunaenda kumwambia nini Muna wakati haujafanikisha zoezi?
Mimi baba Muna mimi najua namna kumfinya Muna.
Ndio. Ndio ushafeli hivyo, ushafeli.
Mimi hapo nimefeli kwa mganga, lakini Muna najua namna kumfinya.
Ndio.
Mimi mwenyewe najua namna kumuweza kwa maneno. Mbona najivunia Kiswahili? Mimi kinachonishinda tu ni Kiswahili.
Au ndio umeshagariri unataka umrudilie gadi Mungu. Mtaenda kwenye chumba cha maombi.
Mimi Mungu yupo, Mungu hapa kwetu tunakuja kwa sababu ni hivyo, lakini Mungu yupo.
Ndio.
Mungu yupo. Kwa nimeshukuru sana kwa sababu mmenishindikiza, imekuwa jambo la heri, tumetoka jasho wote nini, imekuwa jambo la kumshukuru Mungu.
Ndio. Afu alikuwa ashaanza kugoma eti kwamba sijui nini nitoke nini.
Wewe ubaki eti wewe uende mimi nibaki, hiyo wewe umeelewa hiyo?
Hapo nilivyomcheki kwa nyuma kuliona kama vile ana chupa la mafuta, ashaanza kuleta mambo miyeyusho yule.
Vyote anavyo pale, achana nayo yule, mimi simtaki, sisi tutaonana. Mimi ngoja kwanza niende nyumbani, tutakuja tuonane.
Ndio. Basi sasa wewe safari wewe unaelekea wapi huko?
Mimi naenda nyumbani.
Unaenda nyumbani.
Nyumbani. Kwa sababu najua hivi mama Beata kwa kuja pale nimpatie mainfo. Watu benki tu napapatia mainfo.
Ndio.
Kwa nataanza uzisha mainfo hivi.
Natanza kuuza.
Nataanza uzisha, sitaanza toa tena bure bure. Ukitaka info unanipa hela tu.
Kwanza wewe siku ile unakuwa yaani useme roho inakupita pita sana. Yaani bila kuombea mwanangu hauishi kweli.
Hapana, bila umbea. Mimi siwezi.
Mtoto wa kike wewe.
Yaani nipo radhi kufa lakini niache nimeambia mtu maneno. Nipo tayari kufa. Lakini niache umbea.
Yaani umbea ndo halali wako.
Kabisa.
Wala hujatamani kuja kuharamisha umbea kwamba haufai.
Hakuna. Hakuna baba, sisi tutaonana. Ngoja kwanza mimi mwenyewe.
Ushasikia anazungumza mambo ya umbea kama vile na ukashifu, unajisikia ovyo ovyo kweli.
Mimi.
Hapo tutazidi. Mama Zuu nimekutana naye kwenye chemba hizi ambazo ni za makaburi, kuja kufanya mambo ya uganga kwa kija kuongeza nguvu zaidi na zaidi. Tulikuwa naye Bungana na JPS Online TV. Mimi ni Sare Baba OG na Bier Camera ni Kelvin, ipo nyuma kamera amependeza. Ciao.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.